اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Arrakizatul ashira, nguzo ya 10 katika nguzo za kuwalea watoto, alqudwatul hasana. Mzazi unatakikana uwe kiigizo chema kwa watoto wako. Sio mzazi nyie acheni nyimbo, wewe mwenyewe ukitembea tumekutana hivi wanapaka mwanzo Qur'an. Simu kikumbwa kidogo ekutere katoka nyimbo. Awe mzazi, kuna baadhi ya wazazi wanakutana mzazi anakaa uani shauku la bali tumbo liko nje. Tumbo ametoa nguo ya juu na tumbo liko nje amekaa hivi. Sasa wewe mtoto wako hata rithi nini? Au ataiga nini? Siku gani hivyo na tumbo nje? Mzazi anavaa kaptula mbele za watu. Sasa mtoto atavaa nini? Au wakati mwingine mzazi anatembea bila stara, mama wa Kiislamu, huyu mtoto atavaa stara? Haiwezekani. Wa min ar-rakaiz al-'azima, katika nguzo kubwa, an yakuna alwalidu qudwatan li abnaihi, ni mzazi awe kiigizo kwa watoto wake. Fa in amarahum bil khairi harisu an yakuna huwa al-mubadiru ilayhi, mzazi akiwaamrisha watoto wake khairi, basi yeye ndio wa kwanza kupupia kufanya ile khairi. Wa innahum 'ani sharri kana huwa ab'adahum anhu, vile vile mzazi akiwakataza watoto wake shari, basi yeye ndio wa kwanza kujiweka nayo mbali. Sawa. Fala yakunu kalamuhu wadin wa fi'luhu fi wadin akhar. Huyu mzazi maneno yake yasiyo katika hii bonde na matendo yake kwenye bonde lingine huko. Lazima maneno yake yafikane na nini? Na matendo. Mtoto wangu acha hichi, na wewe ukiacha vile vile. Sawa? Kutana mtoto wako kama mtoto wangu ameharibika, mzazi huyo. Mtoto wangu akimuona anafuata wanawake sana. Mzazi mwenyewe ndo zake. Ukutana yeye ana mahawara 100. Afana na mtoto wake kwa na hawara mmoja. Mzazi kwa kiigizo, wewe unataka mtoto wako aharibishwe? Acha kuharibisha watoto wengine. Tena mtu wake za watu yeye. Si ndio? Wabinti za watu yeye. Huyu mtoto wako unataka wewe. Huyu nyoka unataka awe mamba. Wewe baba ni nyoka, mtoto awe mamba. Lazima awe nyoka she. Sawa? Kwa mzazi maneno yake yasiyo katika bonde na matendo yake katika bonde lingine. Mzazi ndio awe kiigizo. Sawa? Fayushi'u 'inda al-abna tanaqudan wa tabayunan wa ittiraban 'azima. Kwa hiyo huyu mzazi maneno yake yakiwa kwenye bonde na matendo kwenye bonde lingine, matokeo anajikuta anaona watoto wake katika migongano migongano, tanakudwa. Sawa? Hakuna malezi yaliyokuwa mazuri kwa kata yatoa kwa watoto. Hakuna faida ambayo watoto watafaidika kutoka kwa baba huyu. Sawa? Mimma yuawwilu bil abna litarki at-tawjih wat-ta'dib min al-aba wa tajahulihi wa adam intifa'i bi nashi al-walid wa tawjihihi. Katika mambo ambayo yanapelekea watoto kuacha kuelekea na kuwa na adabu kutoka kwa baba zao, sawa, wala watoto kuto kunufaika na nasaha za wazazi na kuelekea, sawa. Lianna an-nufusa majbulatun ala adam intifa' kalami man la ya'malu bi'ilmihi wala yantafi'u bihi, kwa sababu nafsi zimelazimishwa kuto kunufaika na maneno ya yule mtu ambaye afanyii kazi elimu yake.
wala kunufaika kwayo. Bimaana ikiwa kama wewe mzazi ndo hivyo tena, tabia zako ndo hizo, unataraji mtoto ana tabia nzuri? Haiwezekani. وهذا بمنزلة من يصف له الطبيب دواء لمرض به مثله، ها؟ والطبيب معرض عنه غير ملتفت إليه. Na hii ni kama yule ambaye anasifu, ni mfano ule mtu ambaye mganga au tabibu anamsifia mgonjwa dawa halakuwa na yeye vile vile. Bimaana ni mfano wa mtu ambaye anasifia kitu au anasifia dawa halakuwa yeye yuko vile vile. Kama tutakuja kuona katika maneno ya mshairi hapo alivyoyataja, anasema bali at-tabibu al-madhkur indahum ahsanu halan min hadha al-wa'idh al-mukhalif la lima ya'idhu bihi li'annahu qad yaqumu dawa'un au dawa'un akhar 'indahu maqama hadhihi ad-dawa. Ha, kwa sababu kwa ufupi maneno haya tutakuja kuelewa zaidi tukifika katika hii mashairi aliyotaja hapa mshairi. وقد يرى أن به قوة على ترك التداوي وقد يقنع بعمل الطيبة وغير ذلك بخلاف هذا الواعظ، فإنما يعظ به طريق معين للنجاة لا يقوم غيره أو غيرها مقامها ولا بد منها. ولأجل هذه النفرة قال شعيب عليه الصلاة والسلام لقومه وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه. Shuaib alipokuwa anatolea mawaidha watu wake, alikuwa anawaambia mimi sitaki kuwakhalifu kwa yale ambayo nawakataza nyinyi. Bimaana yale ambayo nawakataza nyinyi, mimi lazima nifuate yale yale. Bimaana kama nawakataza zina, lazima mimi nifanye nini? Niache zina. So mimi nikwambie wala taqrabu zina, mimi na zina. Unaambia mtu usinywe pombe, wewe unakunywa pombe. Ambia mtu acha wake za watu, wewe ndio wa kwanza kufuata wake za watu. Sawa. Waqala ba'd as-salaf idha aradta an yuqbala minka al-amru wan-nahy. Sawa, mmoja katika salaf akasema, au baadhi ya salaf akasema, ikiwa kama wewe unataka kukubaliwa jambo ambalo unaamrisha na jambo ambalo unakataza, fa idha amarta bi shay'in fakun awwal alfa'ilina lahu, ukiamrisha jambo kuwa wa kwanza wewe kulifanya. Almu'tamirina bihi wa idha nahaita an shay'in fakun awwal almuntahina anhu, na vile vile unapokataza jambo uwe wa kwanza kuliweka kujiweka nalo mbali. Sawa. Waqad qil, imesema katika mashairi, ya ayuha ar-rajulu al-muallimu ghayrahu halla linafsika kana dha ta'limu tasifu ad-dawa'u lidhi as-siqami min ad-dana wa min ad-dana tumsi wa anta saqimu la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu عار عليك إذا فعلت عظيم ابدأ بنفسك فانهها عن غيها فإذا انتهت عنه فأنت حكيم هناك يقبل ما تقول ويقتدى بالقول منك وينفع التعليم. Mshairi anasema ewe mtu mwenye kuwafundisha wengine, sawa, je, tayari umeshaifunza nafsi yako wewe mwanzo? Unasifu dawa kwa mgonjwa, sawa, hali yako mwenyewe ni mgonjwa. Unamsifia mtu dawa hali yako mwenyewe ni mgonjwa. Bimaana unamwambia mtu hii dawa kadha wa kadha wa kadha, wakati wewe mwenyewe una ile maradhi, haujatumia ile dawa ya kutibu, sawa. Unawakataza watu tabia, unaleta ile tabia mfano wake. Unamkataza mtu tabia mbovu, Unajikuta unaleta ile tabia yake. Ni aibu juu yako wewe ambao wakataza watu tabia mbovu kisha unaleta hiyo tabia. Anza kwanza nafsi yako wewe mwenyewe, ikataze. Ukifanya hivyo, baada wewe kuikataza nafsi yako na maovu na mengine, basi wewe utakuwa ni hakimu kipindi hicho. Kipindi hicho ndio anasema ukifanya hivyo utakubaliwa yale ambayo unasema na utaigwa. Sawa, na vile kauli yako itanufaisha. Kwa hiyo wewe ukitaka watu wakufuate, yale maneno ambayo unayazungumza wewe kwa kwanza kuyafanya, sio kuja mbona unasifia unaumwa tumbo. Dawa ya tumbo ni hii na hii na hii, wakati wewe mwenyewe unaumwa tumbo. Jitibu kwanza mwenyewe. Sawa. وعن الفضيل بن عياض قال، فضيل بن عياض amesema رأى مالك بن دينار رجلا يسيء صلاته فقال ما أرحمني بعياله. Malik ibn Dinar siku moja alimwona mtu anasali vibaya, anasali katika sala yake anakosea, akaombea dua familia yake. Bimaana akaomba Allah aweze kurehemu familia ya bwana. Bimaana alimwona mtu msikitini anaswali lakini sala yake wapi kabisa anaikosea kosea. Kuliko kumwombea huruma yule, akaombea huruma nani? Familia ya yule bwana. Faqila lahu, akaambiwa ya aba Yahya, ewe babake na Yahya, yusiu hadha salatahu wa tarhamu iyalahu, huyu ndo anakosea sala yake kisha wewe unaombea dua familia yake. Qala, akasema hivi, innahu kabiruhum, huyu ndo kiongozi wao, ndo kiongozi wa familia. Wa minhu yataallamun, wanasoma kutoka kwake. Ikiwa kama huyu baba ndo sala yake hii, kule familia ni yake. Kwa ndio maana akaombea dua nini familia. Sawa. Fama a'zam jinayati alwalid ala waladihi indama yakunu qudwatan au qudwatan lahum fi tarki alfara'id au fi'li almuharramat. Hivi ni jarima ya kiasi gani ya mzazi kwa mtoto wake kipindi mzazi ndo kiigizo cha hao watoto katika kuacha kufanya mambo ya faradhi na kufanya mambo ya haramu? Ni jarima kiasi gani ikiwa kama mzazi ndio kiigizo cha watoto katika kufanya mambo ya haramu na kuacha mambo ya faradhi? Mzazi ndani ya nyumba yake aswali, mzazi huyo huyo ana maovu anafanya ndani ya nyumba yake, watoto wakamwiga katika hili. Ni jarima kiasi gani kwa mzazi? Ha? Idh al-abna'u fil ghalib yunshi'una mutaathirina bisulukiyat walidihim. Mara nyingi sana watoto huwa wanaishi kwa kuathirika na tabia za wazazi. Sawa? Fahuwa kabirun, kwa sababu mzazi ndio kiongozi wao, wa minhu yataallamun, na kwake ndio wanasoma. Kwa mzazi anapokuwa tabia mbovu mbovu, watoto wanasoma kwake. Sawa? ولنستحضر في هذا المقام قول الله عز وجل في توبيخه لبني إسرائيل. Vile vile tukumbushe katika jambo hili kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiwalaumu Bani Israili. Faqala azza wa jalla, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ata'muruna an-nasa bilbirri, mnawaamrisha watu mema, watansauna anfusakum, lakini nyinyi mnazisahau nafsi zenu, wa antum tatluna alkitab, halafu nyinyi mnasoma kitabu, afala taqilun, hivyo mna akili? Mnawaamrisha watu mema lakini nyinyi mnasahau nafsi zenu. Waqala azza wa jalla, akasema pia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema yale ambayo myafanyi?
Kabura maqtan 'inda Allah ay 'azuma dhalika al-mabghud an taqulu ma la taf'alun. Ni hasira kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nyinyi kusema yale ambayo mmeyafanya. Kwa yule mtu ambaye anasema usiyafanya, Allah anamkasirikia zaidi. Sawa? Kwa khatima Sheikh akamalizia kusema fahadhihi jumlatun yasiratun min ar-rakaiz allati tu'inu ala tarbiyati al-awlad wa ta'dibihim wa tahdhibihim. Kwa hapo tumeyataja haya ni machache katika nguzo ambazo zinamsaidia mzazi katika kuwalea watoto na kuwaadabisha watoto wake. Waliya'lam almuslimu annahu bi'tinaihi bihadhihi ar-rakaiz wa tatbiqiha fa innahu sayakunu awwala man yujni thimara hadhihi at-tarbiya. Na vile vile afahamu Muislamu ikiwa kama atajihimiza na hizi nguzo ambazo tumezitaja na akazitabikisha, hakika yeye atakuwa wa kwanza katika watu ambao watapata matunda ya haya malezi fi hayatihi wa ba'da mamatihi. Matunda ya malezi ya watoto wako utayapata katika uhai wako na baada ya kufa. Subhanallah. Leo kuna baadhi ya watoto wazazi hawanufaiki kupitia watoto wao, na baada ya wazazi kufariki hawanufaiki kupitia watoto, kwa sababu wamefeli katika malezi. Sawa? Kwa nasema ama fi hayatihi, ni yapi manufaa ambayo mzazi anapata katika uhai wake ikiwa kama atawalea watoto malezi mazuri? Fasayakunu ibnuhu salihan baran bihi, huyu mtoto wake huyu atakuwa mwema na atakuwa mwenye kumtendea wema pia mzazi, kwa sababu mtoto ambaye amelelewa malezi mazuri, wallahi ni vigumu kumkosea mzazi. Muhafidhan ala huquqihi, huyu mtoto atahifadhi haki za mzazi. Mzazi wangu leo lazima nijue amekula au hakula. Kama mlea malezi mazuri, mtoto lazima atajua hilo. Mutajanniban uquqahu, atajiweka mbali na kumuasi mzazi wake. Mzazi akimwamrisha jambo madamu la khairi, atamtii mzazi. لأن الإسلام الذي رباه عليه يأمره بذلك ويحثه عليه, kwa sababu Uislamu ambao kamlea kwayo huu mtoto unamwamrisha hayo na unamuhimiza hayo. Wa amma ba'da mamatihi, ama baada ya kufa mzazi huyu, fa innahu sayajtahidu bid-du'a lahu, huu mtoto atajitahidi kumwombea dua mzazi. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume alayhi salatu wasallam amesema, idha mata ibnu adam, mwanadamu anapofariki, inqata amaluhu illa min thalathin, mambo yake yote yanakatika, yote yanasimama isipokuwa matatu. Sadaqatin jariya, sadaka yenye kudumu aliyoitoa, thawabu atabaki anazipata. Au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa aliyoitoa, thawabu ataendelea kuzipata. Ndio maana wanasikitika sana wallahi. Wanafunzi wengi tunanyimana fadhila. Kwa namna gani nakaa na kitabu na kidarasisha mwanzo mpaka mwisho, hakuna mwanafunzi hata mmoja hapa yuko na kitabu anaandika. Hii elimu ambayo naitoa kwenye manufaa vipi? Wakati nilikuwa mimi nitoe hii elimu, nimesoma kitabu labda kwa mwalimu wangu. Mimi leo nimekuwa na kalamu naandika. Leo nakuja hapa kuwafundisha. Akifariki usi manufaa kwake. Sisi katika wanafunzi wako hapa, manufaa gani nitapata? Hichi kitabu cha nini? Ili na mimi nimefariki niseme nanufaika katika hili. Hapa kuna baadhi ya watu ambao ni mustamihin, wenyewe wasiokaandika, wasikilize. Kuna vile vile na watu ambao lazima Wakae waandike, kwa sababu umri bado namruhusu, kisha atafundisha. Wakati mwingine unaanzisha darasa, imamu wa msikiti anaondoka. Kuna misikiti iko hivyo shehe. Imamu anakupangia kiti na meza, na muadhini anapanga kiti na meza, kisha anaendelea zake. Muadhini anamzisha adhana. Shehe, ulikuwa wapi? Hayupo. Unaona? Kwa hiyo elimu ya manufaa uliyoitoa ndio itakunufaisha baada ya kufa kwako. Wa waladin salihan yad'u lahu, na vile vile mtoto mwema uliyemwacha akawa anamwambia dua mzazi. Sawa. Hadha wayajibu tanbuhu ila anna hadhihi almas'ala, kwa hii ni lazima kuzindukana kuwa haya mas'ala ya wa hiya tarbiyat alabna, haya mas'ala ya kumlea mtoto mas'alatun kabiratun wa adhima, ni mas'ala makubwa sana. Yajibu ala kulli abin an yuliyaha inayatan baligha, ni lazima baba ajimize jambo hili kujimiza kukubwa. Fa inna amata fasadi al-abna sababuhu ihmalu al-aba wa tafrituhum, kwa sababu ufisadi mkubwa unaopatikana kwa watoto sababu ni uzembe wa wazazi. Tangu sana kwambia ati mtoto amenishinda. Mtoto ana miaka mingapi? 10. Eti amenishinda. Na mimi nishakasema mpaka nimechoka. Kwa labda nasubiri mashehe mje muongoze. Matokeo shana kuja na tukana shehe. Wewe hauna kuwe kwako. Kamuongoze mke wako. Mtoto huyo miaka 10. Kama kule kule Bubanza kuna wabinti ambao walishashtakiwa na wazazi wao wakitoka saa 9 au saa 3 ya usiku. Wallahi niko kwa niko hiyo sehemu. Umeshindwa aje wewe? Umeshindwa vipi? Mtoto wa miaka mingapi yule? Ule anakushinda kupiga. Sasa hiyo siku nimekaa pale. Basi sasa mzazi akataka kunionyesha kama hivi anajua malezi. Mtoto wallahi kwa pia ilikuwa ni juzi, sio hata siku tatu zimepita, juzi. Niko nashtakia wallahi yule amerudi tena kuanzia saa 3. Saa 10 ndo ametoka hapa. Mpaka hivi hajakuja, kwa saa 3 ya usiku wallahi. Ndo aliingia vile mtoto. Alifikishwa na kimaimai, unajua mwiko. Sasa kaza nika sasa unaonyesha kama umeamka ni. Kalale hakuna kula, kama mtoto chakula ale, utamlaza njaa, mtoto ale. Kwani malezi ni kumnyima chakula? Wewe mpe ale. Lakini mzazi jihimize. Sio mtoto wa miaka 10 15 eti amekushinda wewe mzazi. Vipi? Ha? Qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim anasema faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu sudan, yeyote ambaye atazembea kumfundisha mtoto wake yale ambayo atamnufaisha, akamwacha tu hivyo hivyo bila kumuongoza, faqad asaa ilayhi ghayat al-isaa, huyu mzazi anakuwa amemkosea mtoto vibaya sana. Mzazi kama yule mtoto ndo amekosea, hapana, wewe mzazi ndo ambaye unakuwa umekosea. Wa aktharu al-awlad inma jaa fasaduhum min qibali al-aba wa ihmalihim lahum, hakika watoto wengi uharibifu wake wanaharibika kutokamana na wazazi kwa kuzembea kwao, wa tarki ta'limihim fara'id ad-din wa sunanahu, kwa kuacha kuwafundisha wale watoto faradhi za dini na sunna za dini. Mtoto leo kuna baadhi ya wazazi wale wanakuambia hivyo, eti huyu mtoto wangu, nilikuwa na rafiki yangu Rumonge, nimeenda kwa baba kesho kafariki Allah mrehemu.
Huu mzazi alimtengenezea mtoto wake na hizo zo akili. Wallahi. Siku moja nimeenda kuwatembelea kule kwa mmoja, akaniambia baba, ndo akaniambia huu mtoto wangu bwana vitabu vingi sana vya dini humu ndani, itamsaidiaga nini? Nikamwambia kwanza itamsaidia labda kufanya bahthi masuala ya dini. Ngwasha, mimi naona mtoto wangu haya masomo masita ya dini yanatosha, asome kizungu. Na hii ndio tabia wazazi wengi. Kwa mtoto wangu huyu akisoma kizungu ndo atakuwa mtu wa juu. Matokeo ni aje leo mtu ana lisansi ya kizungu hapo anataka kuuliza shehe, nielekeze kisa kudeposit Saudia. Kwa sababu gani? Ile sasa ina tena kazi, anaona kama hapati kazi, kwa anaanza kutafuta wapi? Saudia wana nini kama tayari. Sasa tuliwajenga watoto kuwa bila ya masomo kuna maisha. Mzazi mtoto akaleleka hivyo hivyo. Ndio wale watoto ambao wanakutana zile fikra zingine eti Allah hawagi. Hakusoma dini. Anakuambia hakuna tofauti ya Mkristo na asiyekuwa Mkristo. Hakuna tofauti ya Mkristo na Muislamu. Allah anatazama wapi? Muislamu anasema Allah anatazama moyo bwana. Wakati Allah anasema inna dina 'inda Allah al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu. Kwa mtu kwanza hii roho kwanza Muislamu. Sio eti moyo msafi kwa kafiri utaweza kusaidia nini? Ingekuwa hivyo watu wa Croix Rouge wote ingekuwa ni wapepo. So wanafanya mazuri kwa lakini kinachotanguliza ni Uislamu. Sawa? Kwa hiyo anasema wa huna mas'alatun muhimma yanbaghi 'ala alwalid istihdaruha. Vile vile kuna masala ambayo ni muhimu ambayo ni lazima mzazi ayakumbuke pia. Wa hiya annahu ma'a 'iyanatihi bihadhihi alasbab والركائز العظيمة في تربيته لأولاده عليه أن يفوض أمره إلى الله متوكلا عليه في إصلاح أولاده وحفظهم بما يحفظ به عباده الصالحين. Mzazi baada yeye pamoja na kujihimiza kwake kuwalea hao watoto malezi mazuri, bimaana mzazi kujihimiza na kufanya hizi sababu za kuwalea watoto malezi mazuri, sawa, jambo hilo aliegemeza kwa nani? Kwa Allah. Bimaana amtegemee Allah, sawa, na katika kuongoza watoto wake, sawa, katika ile vile vile aombe kwa Allah atawahifadhi katika ile ambayo Allah anahifadhi kwa waja wake wema. Wa alla yataallaqu qalbuhu bihadhihi alasbab, lakini moyo wake usifungamane na hizi sababu. Hapa sasa nataka kuzungumza nini? Wewe mzazi ukifanya sababu ya kuongoza watoto wako, mtegemee Allah, kwa mimi nafanya sababu, anaongoza nani? Allah. Sio mtu aseme mbona mimi naongoza sana lakini nimepotea. Hapana. Bimaana mzazi afanye sababu, mzazi anataka afanye sababu zote lakini mtoto akaharibika. Kwa mzazi amuongoze mtoto huko akitegemea kuwa hizi ni sababu, lakini mtanisema Waislamu nimalize nataka kumaliza. Lakini ajue kuwa anayeongoza ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Qala al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah ta'ala, Imam Malik anasema hivi, al-adabu adabu Allah, adabu ni adabu ya nani? Ya Allah. La adabu al-abai wal ummahati, wala sio adabu ya wababa na wamama, hapana. Wal khairu khairullah, na khairi ni khairi ya Allah. La khairu al-abai wal ummahati, sio khairi ya wazazi. Anakusudia nini Imam Malik? Wewe mzazi ukiongoza, ukifanya sababu za kumuongoza mtoto, anayeongoza nani? Allah. Unatoka jitahidi, lakini mtoto asiongoke kabisa. Sawa? طيب, kuna وهذه الكلمة العظيمة من الإمام مالك رحمه الله فيها تسلية وذكرى.
Haya maneno ya Imam Malik rahimahullah ndani yake kuna kuliwaza na kuna ukumbusho. Sawa? Ama tasliya, ama kuliwaza ambako kulikuwa katika haya maneno, fahiya likulli man badala juhudan fi islahi waladihi falam yasluhu. Kuna kumuliwaza kila ambaye kafanya juhudi ya kuwaongoza watoto wake lakini watoto wao kuongoka. Haya maneno yamuliwaza vipi? Kuwa mimi nimefanya juhudi watoto wangu lakini ndio hao wanasema vibaya au kuongoka. Anaongoza nani? Allah. Kwa maneno ya Imam Malik yanamliwaza mtu kuwa al-adabu adabullah. Kwa mimi nimejitahidi lakini watoto wangu kuongoka, lakini alhamdulillah ni qadari ya Allah. Kwa hiyo maneno afanya nini anamliwaza? Sawa? Kisha akasema wa amma dhikra, ama ukumbusho ulio katika maneno ni yapi? Fahiya liman akramahu Allah bi salahi dhurriyyatihi, ni yule ambaye Allah amemkirimu akawaongoza watoto wake. Ala yanzura ila juhudihi fi ta'dibihim, asianze kujisifu eti ni juhudi zake, asitizame juhudi zake, fa innama huwa mahdhu ni'mati Allah alayhi, bali atambue kuwa ni neema ya Allah juu yake, kuwa Allah yeye alifanya sababu Allah akamneemesha katika kuongoza nini watoto wake. Walai kadhalika an yakuna mutafailan tami'an fi fadli Allah wa mannihi an yuslihahum wa yahdiyahum siratahu almustaqim. Na vile vile ni lazima mzazi awe mutafailan, bimaana mwenye kutaraji kila siku kheri na kuwa na pupa ya kutaraji fadhila za Allah na neema zake, kuwa Allah atawaongoza watoto wake na kuwaelekeza katika njia yake iliyonyooka. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hivi: fala adhunnu anna ahadan ittaqa Allah fi auladihi, sidhani kuwa yeyote atakayemcha Allah kwa watoto wake, bibana akajitahidi kuwaelekeza watoto wake katika njia iliyokuwa nzuri, wasalaka sabila shari'ati fi tawjihim, na akachukua njia ya kisheria katika kuongoza watoto wake, illa anna Allah yahdi auladahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaongoza watoto wake. Kufanya sababu za kuongoza watoto, sawa. Tayib. Kwa akamalizia Sheikh na kusema as'alullah an yu'inana ajma'in ala tarbiyati auladina wa tawjihihim alwajhata as-sahiha. Kwa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe msaada sote katika kuwalea watoto wetu malezi mazuri na kuongoza njia iliyokuwa sahihi. Wa an yuslihahum wa yu'idhahum min alfitani ma dhahara minha wa ma batan. Vile tunamuomba Allah aweze kuongoza watoto na kuwakinga kutokamana na fitna iliyokuwa wazi na iliyojificha. Wa yaj'alahum hudatan muhtadin. Pia Allah subhanahu wa ta'ala awajalie watoto wetu kuwa wenye kuongoka na kuongoza wengine, ghaira dallin wala mudillin. Na vile vile tunamuomba Allah asiwaweke watoto wetu katika njia ya wale ambao waliopotea na kupoteza wengine. Innahu sami'un mujib. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia maombi ya waja wake na mwenye kuyajibu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na sala na salamu ziwe juu ya kipenzi wetu Muhammad, yeye na familia yake na masahaba zake. Kwa hapa ni mwisho wa risala hii. Ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa yale ambayo tumeyasoma. Ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.